Unasemaje?
Mbona umesikiaje? Nishakwambia mimi sitaki unifuatilie. Fanya mambo yako. Kama unajiuza jiuze huko. Umesikia? Basi tunataka kununua malaya au? Unijui sikujui, fanya mambo yako.
Kwisa, unasemaje? Ulikuwa unasemaje, Kwisa?
Hi. Mama, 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 mama! Mama!
Oh, bwana. Oh, umejua kunihudumia mpaka nimesahau hii ni ya ngapi? Hebu niambie ya ngapi?
Hiki cha tatu.
Umeona sasa, kwa hapa inakuwa ni shilingi ngapi?
6,000, ila ukijumlisha na ile soda ulonunulia ile 7,000.
Mimi usijali. Kweli leo vitu vimepanda geji. Sasa kwa sababu nina mambo mengine ya kwenda kufanya, hiyo nimesema kwa sababu nina mambo mengine ya kwenda kufanya, wacha niende alafu nitarudi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo naenda alafu nitakuja. Hii ndio kweli nakuja kumalizia.
Kwa hiyo hela
Yaani inamaanisha naenda kufanya vitu narudi tena hapa hapa, sawa? Kwa au ngoja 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 kwanza, tulia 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 tulia. Kumbe sijakupa hela, sijakupa.
Hujanipa bwana, angalia vizuri.
Ila najua nimekufa. Hapo sasa, kama sijakupa basi. Ah, okay. Sikia, ngoja mimi niende, afu then nitarudi. Sijui unanielewa? Eh, tulia tulia, nakuja. Tufanye sijakuja. Mimi nakuja.
Haya sawa, ila
Ah, oh, Mulu. Wewe Mulu. Wewe Mulu. Ah. Ah. Umeona mambo yako? Haya mambo gani? Haya mambo gani? Eh, haya majirani wanaondoka. Eh, sasa imekuwa kazi. Eh, imekuwa kazi. Hii imekuwa kazi kweli.
Kwisa, mbona umebadilika hivyo kipenzi changu? Sio kawaida kama nilivyokuzoea.
Hamna bwana, mbona mimi sijabadilika mamangu, nipo normal tu.
Kweli?
Ndio.
Nikwambie kitu?
Aha.
Yaani na zawadi yako. Yaani hata sijui hata nisemaje.
Sijui unaweza kuotea.
Hiyo biashara itakuwa ni pesa hiyo.
Hata sio pesa.
Ndio.
Sasa wewe unapenda pesa sana.
Uwezo wa gani unanipaga mimi kuliko pesa? Hiyo pesa.
Sasa nikwambie, na zawadi nyingine mpya kabisa ambayo sijawahi kuzadia toka nimekuwa na wewe. Unajua nini? Hivi unajua kwa hivi karibuni naenda kwa baba.
Baba? Yaani sijaelewa elewa hapo masuala ya zawadi sio na kutoa baba wapi na wapi.
Namaanisha hivi, nina mimba yako.
Koma wewe, sawa? Tena ukome. Mimi sikuwa na wewe kwa lengo la kuanzisha familia. Wala sikuwa na wewe kwa lengo la kupata watoto. Mimi nilikuwa na wewe kwa ajili ya starehe tu basi na si vinginevyo. Sasa kama una huo ujauzito, kama una hiyo mimba, tafuta baba. Sisi tunaelewana?
Kwisa, unasemaje? Kwa hiyo yale yote nilokuwa nayafanya, kumbe ulikuwa na lengo la kunichezea.
Kuchezea? Uona akili kweli wewe? Kwa hiyo unaniona babu hapa au vipi? Yaani kama wewe unajiona mtoto, basi na mimi ni mtoto vile vile. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa nakuchezea wewe, na wewe ulikuwa unanichezea mimi. Kwa hiyo tulikuwa tunachezeana.
Unasemaje?
Kwani umesikiaje?
Ina maana yale yote nilikuwa nafanya sasa na kazi bure, si ndio? Nilikuwa naiba pesa kwetu mradi wewe uishi vizuri, kuvaa, kula, kuishi vizuri kwa ajili yangu. Leo unaniambiaje? Asante, nashukuru.
Nisikilize wewe nyauba wewe. Yaani hata kama ulie machozi ya damu vipi, hata kama ulie vipi, kuanzia leo sitaki mazoea na wewe. Yaani upite kushoto mimi nipite kulia. Mwenda masuala ya watoto watoto, umesikia mimi nataka kulea watoto yatima hapa. Chizi nini wewe?
Sitaki, inatosha.
Vani mdogo wangu, nyamaza usilie. Lakini Kwisa, kitendo ulichomfanyia mwenzio sio kizuri.
Unaongea nini wewe malaya wewe? Unajua sana au vipi? Huko ulipotoka umekosa mabwana huko eh? Unajipitisha pitisha tu hapo, unakuja unajikalisha hapo, unajua utanunuliwa au vipi?
Niache, inatosha.
Vani mdogo wangu, nyamaza usilie. Lakini Kwisa, kitendo ulichomfanyia mwenzio sio kizuri.
Unaongea nini malaya wewe? Sijui sikujui, fanya mambo yako.
Unasemaje?
Mbona umesikiaje? Nishakwambia mimi sitaki unifuatilie. Fanya mambo yako. Kama unajiuza jiuze huko. Umesikia basi tunataka kununua malaya au? Unijui sikujui, fanya mambo yako.
Kwisa, unasemaje? Ulikuwa unasemaje Kwisa?
Mama, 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 mama! Mama! Shida nini bwana?
Vipi wewe?
Changamka baba, maliza chapu hapo.
Chap chap hapo.
Changamka babu.
Kwa chap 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 chap.
Tosha hapo, maliza. Maliza hapo. Wa chap chap hapo. Changamka hapo baba. Maliza. Maliza. Maliza.
Utoke wewe.
Eh? Wewe dada, kuna msiba au ndo umejifungua? Hmm? Au ulikuwa unagombana na simba? Mbona damu zimetapakaa hivi? Tulia uniambie umegombana na nani? Sasa ukilia na mimi nakaa chini, tulie wote. Tulie wote kwa pamoja. Hapa hakuna mtu. Haya, nini shida? Huyo ni simu. Huu Pelele ashakuja Bongo. Sasa hapa tunaanzia wapi? Majirani, majirani watakuwa. Hebu ngoja kwanza. Mimi ndo nimebakwa au ndo umebakwa? Maana mimi nimetoka kuliko wewe. Sasa sikiliza, mimi nimekuweka hapa, nataka nipate viatu alafu nakurudia, umenielewa? Kuwa mvumilivu dada, wote sisi tumechoka na sisi wote tumebakwa. Hapana, umebakwa wewe. Wewe tulia hapo, nenda kupata viatu. Bora umekuwa mbinti mtulivu. Kwa nini sasa umebakwa wakati wewe ni mtulivu? Nimekuweka hapa na kubeba hapa. Twende tuendelee na safari yetu. Vaa viatu mamangu. Wewe vaa kiatu, tuongeze uzito, tuwe tuna kilo nyingi. Mtoto umenenepa kama mbuzi ya Krismasi bwana. Haya, tunaondoka. Haya, tunaondoka. Jikaze. Mimi mwenyewe pia vile vile nishachoka. Kaa nimetoka kubaka, lakini sijabaka. Taratibu, jikaze. Uhakikishe unajikaza. Jikaze. Wewe usijali kuhusu mimi, hata kama ni kifo kwa ajili yako ufike. Tunaenda taratibu, usiwaze kuhusu hilo. Alafu hao wanavyoonekana wao ni wauni sana. Kwa nini hawakuniita na mimi? Hebu tulia kwanza, tulia niokote hela. Tulia. Hebu unanishusha suruali, unataka nini? Tulia. Tulia, tulia kidogo.
Dada, subiri, subiri, taratibu, taratibu. Mwachie, mwachie, mwachie. Taratibu.
Hapana. Hapana. Hapana.
Ndani.
Oya wewe. Wapi sasa mjomba wangu?
Oh, watu baruza penye muda babu.
Tubaruze kama hivyo, ni mali hizi mwanangu, ni mali hizi, ni nguo hizi.
Sasa hapo unapata shilingi ngapi mjomba wangu?
Tulie hivyo hivyo. One la dawa hapo. Tulie hivyo hivyo, uone nani mazingira ya. Wewe vipi shehe wangu? Usiongee chochote kile. Tulie hivyo hivyo mjomba wangu. Tulie hivyo hivyo.
Nye. Nye. Kwani nye vipi?
Mjomba kwani vipi unatuzaje kama?
Unasemaje?
Hapa mi kwangu utawala wangu. Mmekuja mmesema sema watu mbona siwaelewi au nyewe wizi nye?
Kwa naomba.
Nye mnafanya nini? Ah, mchukua nini? He? Umechukua kanzu yangu? Ya Baraka Shehe. Sasa mimi nishajiandaa hivi jamani, naendaje msikitini? Ah, kweli wauni sio watu. Yaani wauni sio watu kabisa. Yaani wauni sidhani kama wataiona pepo kwa kweli. Sasa nitafanyaje jamani? Mimi ndo nishajiandaa hapa niende msikitini jamani kuswali. Ah. Ah, binadamu haikuja kuwaje jamani. Hadi kanzu mnachukua sasa, kanzu tutafikisha wapi kanzu? Mtaenda kuuza shilingi ngapi hawa wauni hawa? Yaani mimi nilikuwa nasikiaga tu wauni. Kumbe wauni.
Vani mdogo wangu, pole sana, usiniogope. Najua nimekuumiza, lakini moyo wangu umenisukuma kufanya kile tukio. Huwa sipendezewi na vile vitu vikitokea. Kwa uwepo wangu hapo kwako kuomba radhi, unisamehe kwa kilichotokea. Kile kilichotokea sikupenda kiwe vile kikutokea wewe.
Unajisikiaje?
Kidogo afadhali.
Haya, ngoja nikuangalie. Uko sawa kidogo, unaendelea vizuri. Sawa. Usijali. Pumzika. Sasa naendelea vizuri. Sio muda sawa. Sawa.
Mimi imani hali yako itakaa sawa. Na ukisema ukumbuke matukio yaliyotokea jana, basi utaumwa wewe kila siku. Ila tu nakukumbusha tena, ninapoonaga matukio kama yale huwa siyafumbii macho. Na ulipo nipo. Tatizo litakapokuwa limekutokea, basi mimi nitasimama na wewe. Mimi ndo nitapambana nacho. Sio, umenielewa mdogo wangu? Usijali. Naomba.
Radhi sana, unisamehe sana. Matukio kama yale yakitokea huwa siyafumbii macho.
Mdogo wangu, pole.
Zamani pole.
Kwa mwanangu Buzo. Sasa mwanangu unaondokaje bila kuaga mwanangu?
Wewe si tena kurudi baba wangu, narudi mapema tu.
Sasa kwani tuliongeaje mwanangu? Kamkubwa tuambia baadaye tunatoka tukapiga mishindo hivi mbele mbele afu unaondoka mwenyewe mwanangu.
Nawahi kurudi, mimi naelewa.
Sema unazingua bana.
Acha malizo mwanangu, mimi nawahi kurudi, naelewa.
Kwa vipi sasa kusio kanzu? Sasa mwanangu unavaje kanzu sasa kwa tunaongea tunaenda hapo tungepata telefoni mbili mwanangu.
Achana nayo babu. Hii kanzu bado kujaribia. Nilikuwa imenipendeza. Nikasema shagari kuuza. Unaona? Unaona kwa sababu nang'ala ng'ala, napendeza pendeza. Achana balizo, unajua sasa tangu nibadilike. So unajua. Sio kila siku nakuwa na kishando. Siku nyingine nakuwa lazima kuone kama shi mpira mtani kwa shi asalamu alaykum, wa alaykum salamu.
Hapo kwa ile ukiingia Kariakoo hivi lazima wapate watoto wa Kiarabu wale watu wa ustazati wale wanapiga ninja wale.
Hi? Sasa asalamu alaykum, watu asalamu alaykum salamu. Ewe, kumbe mimi napiga mishindo yangu.
Umo tu mimi unapaka chongo usisahau. Sema nini hapo wenyewe? Kamkubwa akija mimi nitamuelekeza mwanangu.
Hapo sielewi hapo.
Baridi hapo wenyewe
Narudi na mazagazaga hapo wenyewe.
waikurudi sasa hapo wenyewe tukapiga mishindo si unajua? Utawala. Oe. Oe Buzo.
Wae Buzo.
Oe Buzo. Wa nini? Nini? Nini?
Mjomba rudisha kanzu.
We!
Mjomba rudisha kanzu mjomba.
We!
Eh?
Fimbo we, sirudishi kanzu hiyo mimi.
Eh? Eh?
Rudisha mwenyewe. Nilikwambia toka kitambo kule. Tamaa zako hizo.
Mjomba wangu rudisha kanzu. Sisi hiyo mjomba jamaa wangu.
Utabeba mwenyewe. Oe.
Peleka kanzu mjomba.
Oe, mimi siondoke, mimi sichukui hizo kanzu sikupeleka kwa mimi siondoke hapa.
Eh?
Mimi oe hizo kanzu mimi sichukui.
Eh?
Hapo yeye kushakuwazesha na nataka nipigwa bakola.
Mjomba peleka kanzu mjomba wangu.
Ah, mimi sibebi hizo.
Mjomba wangu peleka kanzu hizo mjomba.
Oe hizo kanzu mimi sizigusi.
Eh?
Hizo kanzu mimi sigusi.
Shesi hiyo yule babu.
Utachukua utaondoka nazo mwenyewe. Kwanza chukua ondoka nazo mwenyewe. Toa hapa, oa.
Eh?
Toa hapo na yako.
Nani achukue kanzu nani?
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Nyie mnaijua maana ya asalamu alaykum kweli? Mlichonifanyia nyinyi? Unaijua salamu alaykum maana yake wewe? Unaijua? Wewe unayetembea na nyumba wewe. Mwenye kufuri shingoni wewe. Aya, weka pale vitu vyangu. Vyangu hapo. Weka kanzu yangu na barakashia hapo mlangoni hapo. Weka kwenye kapeti hapo. Fanya haraka, mnabishana nini? Hamrudie? Hamrudie? Sasa nyie semeni hivyo hivyo hafu muone kitakachowakuta. Siku nyingine mtageuka.
Goodbye. Goodbye. Goodbye.
Haturudi tena.
Ah, amrudie. Amrudie. Asa nyie rudieni afu muone kitakachowakuta. Mtageuka vyura.
Bye bye.
Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Siku ya leo sitakuwa na mambo mengi sana. Leo nimekuja na maji ya upako, haya maji ambayo tumeyaombea kwa muda ya siku 7. Kwa wale wanaofanya biashara haziendi, ukitumia haya maji ya upako mambo yako yatakuwa safi kabisa. Nakwambia tunayo mamlaka ya kutamkia vitu na vikawa na nguvu ya kubariki biashara yako. Nakwambia sisi, mimi kama mimi unavyoniona, siogopi mchawi kwa maana ninayo mamlaka. Siogopi kibwengo yoyote, siogopi jini wala mizimu, siogopi jambazi wala kibaka, kwa maana ninayo mamlaka. Sasa na wewe katika biashara yako usiende kwa mganga, usitumie ilizi, usichanwe chale. Nakwambia yako maji ya upako yenye nguvu. Ukiyatumia maji hayo ya upako, biashara yako itaenda vizuri, wateja watakujalia kwa jina la Yesu. Karibuni vijana. Vijana nawaona, nawaambia ule ukweli, wahuni wote ufalme wa mbinguni ni wa kwenu. Yaani pale alipo mwana kondoo na wewe utaketi pale pale. Karibuni sana. Leo ninao maji ya upako ambayo ukiyatumia utabadilika. Inaweza kubadilisha kila kitu ukawa sawa. Mimi haya maji sifanyi biashara. Mimi haya maji hii ni unataka sadaka ya shilingi 5,000. Ni sadaka tu kwa shilingi 5,000. Vijana, huo ndio ni upanga. Mimi siibii mtu. Mimi siko kuibia mtu. Siko kuibia mtu. Muogope Mungu. Sawa. Kijana, muogopeni Mungu. Muogopeni Mungu vijana. Vijana, muogope Mungu basi. Vijana, muogopeni Mungu. Nawaambieni vibaka wote, moto ni wa kwenu na laana zikawe juu yenu. Yaani mnakuja kumkaba mchungaji. Sisi wenyewe tulikuwa ni majambazi, kitu tunavamia benki. Nyinyi mnakuja mnamkaba mchungaji mbele za watu. Nasema nyewe vibaka. Nasema nyewe vibaka, moto ni wa kwenu na mlaniwe. Karibu sana, karibu sana. Asante, asante. Asante.
Unajua mambo yenyewe. Mambo yenyewe nini wewe?
Mambo ni mengi.
Kwa mjomba, naomba niwashe kwanza.
Uwashie hapo? Vipi?
Oh, shika basi.
Washa. Nasikia.
Kama vipi wewe chukua hiyo afu mimi lete hiyo. Unajua? Wewe dogo janja au unasemaje?
Hapo Sema hapo wenyewe unaninyonya hapo wenyewe mjomba wangu, si unajua?
Mapafu bado machanga mjomba, malizie hiyo. Hesabu vichenji hivyo basi tujue inakuwaje. Oya.
Buso. Mbona kama tuko mtatu hapa inakuwaje? Chakabovu wapi?
Da. Pesa mbeka vifaa kule.
Ah?
Mbeka vifaa kule mtaani kule.
Kweli mambo yasijakawa?
Mambo sio kama mengi hapo.
Umecheka askari wangu. Nakukubali.
Wale, wa 22,100 hapo wenyewe.
Hapo
22,100.
22 na mia?
Yeah.
Sasa sikia. Unaonaje mkinikatia teni hapo? Mgeni mnyama hapo, mnasemaje wanangu? Unajua?
Ah. 10,000 chukua peke yako mjomba. Hiyo wana vipi wana?
Kwa zeshen hapo wenyewe unajua tena.
Uongo bwana.
Sasa sio swala. Nyinyi chukue gawaneni alafu mimi nitajua naishi vipi. Si unajua?
Ah, nataka sio kweli. Sasa sikia, kwa hiyo game 6. Mpe 6 mwana.
Ni 6.
Chukua 6.
Baridi misita hii hapo kinda hapo wenyewe kwa heshima, si unajua tena.
Shilingi 60.
Hapo wenyewe kwa heshima kiongozi, si unajua tena.
Sio swala, sio Haina noma, mimi
Mjomba wetu mkubwa.
Kwa heshima, si unajua.
siwapingi. Siwapingi wanangu. Siwapingi. Sasa sikia. Hii hela mimi kukaa mfukoni kwangu naona tu dharau. Wewe nichukulie madhaga.
Ah, nikapata mabogi pale juu au vipi?
Chukua, usichukue kwa yule jamaa, kwa ufara mwenzio yule chenga chenga yule, au sio?
Baridi hapo wenyewe usiwaze.
Chukulia kwa Mudi pale.
Baridi kiongozi.
Wapi?
Kwa Mudi mnyama.
Maisha hiyo. Shilingi 6 hiyo.
Baridi hapo wenyewe si vitu vitatu mapuli mawili.
Mwambie atengeneze kila kitu aweke mchanganyiko wote, au sio?
Baridi hapo wenyewe.
Sikia, usichukue kwa yule fara mwenzako yule.
Ah, kule siendi tena kule.
Chukua kwa Mudi. Kwa nani?
Baridi. Kwa Mudi. Mudi mnyama.
Baridi. Asikie. Nyie gawaneni afu mwana msimkaze, au sio?
Baridi hapo wenyewe.
Msimkaze mwanetu yule.
Poa.
Au mtu nyana kanya nyuma nyuma tu bwana nini bwana?
Ile wakoto mwana. Msimkaze mwenzenu.
Ah, chakabovu. Ah, baridi tu leo utakula vibei tu hapo.
Ndio vile vile mimi nipo hapa. Nyie kama
Mjomba shilingi ngapi na nigeia sasa?
Tulia basi hapo bado nahesabu vichenji, mbona kama hivi au jomba wangu tunaweza kuchenjiana dakika za mwisho.
Hesabu tuondoke sasa.
Sasa nyinyi hamjui mimi nani, mmenikosa pumbavu. Mimi mnanifanya mimi sana, mmenikosa wote. Wote nyinyi mmenikosa pumbavu zenu. Mimi nimejenga barabara mwenyewe. Wewe ni ngumu. Wewe ufanye wewe. Bora. Nipande hapo, napanda kule. Majirani ndio wasiwasi kuhusu mimi. Barabara nitengeneza mwenyewe, alafu ni bovu. Alafu sio kweli. Sio kweli. Barabara imetengenezwa mimi. Yaani kwa kweli.
Haleluya, haleluya. Leo ninao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa maana amenipa uzima wa kuwa mahali hapa kuwatangazia neno lake na Injili. Lakini leo ninao ujumbe mzito sana. Unasema ampendaye ndugu yake amekwisha mpenda Mungu.
Amuonee huruma ndugu yake, amekwisha mpenda Mungu. Basi mimi nasema siku ya leo, ndugu yangu na rafiki yangu, mdogo wangu, baba yangu, mama yangu, mpende jirani yako kama nafsi yako, kwa maana anayempenda jirani yake amekwisha mpenda Mungu. Haleluya! Kwa maana anayemwonea huruma ndugu yake amekwisha mpenda Mungu. Kwa maana anayemwonea ndugu yake huruma, ufalme wa mbinguni ni wako. We kijana, kwanza nakemea mapepo ulio nayo kwa jina la Yesu, yakakuachia hayo mapepo. Kijana, ubadilike, upokee nguvu za Mungu. Huku unachungulia nini? Nini kinakuhusu huku kijana?
Wa mchungaji, mbona kama unapiga kelele hapa barabarani?
Kijana jiheshimu. Kijana jiheshimu. Jumanne sio Jumatatu, sawa kijana? Unachungulia nini? Kijana,
Maokoto hayo.
jiangalie na ujiheshimu. Unaangalia kwenye bakuli kuna nini hapo? Kijana.
Wewe unajua nini mwanangu? Huyu mjomba anazingua kinoma. Tikadi mbovu mbovu hata hazieleweki mwanangu. Unajua sisi tunataka pesa. Afu anafagilia mademu. Sasa mademu wa nini mjomba? Sema hizi tikadi zake mwanangu mchana. Unajua? Sio kama hizi hapa hizi. Uongo.
Mshikaji anazingua. Anazingua kinoma. Siku na dafia hela afu yeye kuta anadafia.
Tupige mishindo tupate hela tukanywe bia.
Oa wanangu. Hebu njooni bana. Sasa mnakimbia nini?
Sasa ni wa kwenda askari?
Hamna wanangu.
Sasa kama hamna mwanangu, mbona mtu huko hai hai mpaka sema tukimbiza maskari tulete kwa vitu vyetu hapo mwanangu. Shida nini?
Mwanangu pasta miausho mwanangu.
Pasta wewe?
Sura pale juu anakusanya vichenji pale juu anapiga piga makelele.
Ah, unafanya nini?
Mwanangu zinda kuchuka vichenji.
Wewe vipi mwanangu? Wewe mara kama hivyo sasa. Sasa kule unaendaje peke yako? Wewe zile za babako zile, ile za bibi yako zile.
Acha tamaa mdogo wetu, utakuja kufa wewe. Poa nini wewe?
Mjomba, kama itikadi tunapiga wote, tunaenda wote, tukisema tunaenda kupiga tunapiga mshindo wote. Ah, wewe unaenda peke yako. Hapo wamekuunganisha watu wengine huko. Kiandokea nini sasa? Acha ujinga mwanangu, bwana kama hivyo wewe. Hizo zile za wapi unazileta hapo?
Wewe acha tu wana wewe mchungaji mwanangu anichomea mchinji mwanangu anikibaruza.
Wewe utakuja kufa wewe. Acha noma.
Tutaonana wabaya hapa sasa hivi. Michongo tunaenda wote. Wewe mjomba, hizo tabia hizo sasa hizo sasa tuzitaki.
Baridi wanangu.
Fresh.
Baridi.
Itifaki
Zingatie.
Umefuata nini? Nakuuliza umefuata nini hapa? Naomba uondoke. Shetani mkubwa wewe.
Umeridhika sasa, si ndio? Hivi pale uliitwa, ulitumwa, naomba utoke. Nakuchukia. Ndio sababu ya haya yote. Pengine usingekuja kisingetokea chochote. Naomba utoke. Toka!
Vani. Vani, mbona sikia kelele? Kuna shida?
Amna, hapana, niko tu sawa.
Uko sawa? Utapona sawa? Sawa, pumzika. Utapona sawa?
Umefuata nini? Nakuuliza umefuata nini hapa? Naomba uondoke. Shetani mkubwa wewe. Umeridhika sasa, si ndio? Hivi pale uliitwa, ulitumwa, naomba utoke. Nakuchukia. Kwa sababu ya haya yote. Pengine usingekuja kisingetokea chochote. Naomba utoke. Toka! Ni mkubwa wewe. Ni mkubwa wewe. Umeridhika sasa, si ndio? Umeridhika sasa, si ndio? Hivi pale uliitwa, hivi pale uliitwa, ulitumwa, ulitumwa. Naomba utoke. Naomba utoke. Nakuchukia, nakuchukia.
Amka asubuhi supu nene. Baba, mimi ndo Iwasa. Na Iwasa ni mzee wote.
Kwa vipi hapo mjomba?
Nani mjomba wako? Mimi ametimu mkoa. Mimi mwenyewe ni Iwasa ni huyu.
Kwa mjomba sikia. Tulia hivyo hivyo, umesikia? Tulia hivyo hivyo.
Sasa mbona tunanigana roba? Sikiliza, mimi hamnitishi. Kwanza wewe kwa nini mnikamata? Wewe ni sungusungu. Ngoja.
Tulia basi.
Sasa mbona mbona kama
Tulia wewe. Hataki kelele hapo.
Hapo sio kama hivyo. Wewe mwenyewe sio mnyonge vile.
Hataki kelele. Tulia
Wewe nani mpaka wewe nani mpaka unitulize? Wewe nani?
Wewe.
Tulia.
Hapo sikia.
Wewe mjomba, chukua kila kitu hapo.
Basi.
Wasikia mjomba.
Hapana.
Hivyo oa.
Nimetulia.
Unamjua Machete wa Bongo?
Namjulia wapi mimi? Simjui.
Ndio mimi sasa takumwaga shanga sasa hivi, tulia hivi hivyo, tuliza mteru.
Sina shanga.
Tuliza mteru, umesikia mzee?
Ai, sina shanga lakini
Tuchekeshi sisi.
kisu hiki. Kisu hiki. Kisu hiki jamani.
Wala mfuko wa nyuma hiyo.
Jamani. Uko wapi Mungu?
Tulia, tulia, acha kelele. Ampigana ni kelele hapa sasa.
Na sio kofia jamani. Hiyo kofia mwenyewe naitaka vile vile.
Wewe. Acha kupiga kelele mshamba wewe.
Mwingine mnanisamehe tu.
Wasikia mjomba? Viatu mwachie baba.
Na hiyo kofia.
Hivi na hela.
Watakuogea hivi mjomba.
Acha nayo, mwachie viatu, mwachie viatu.
Na hiyo kofia niachie tu.
Mpa na kofia, kofia ina hela babu huyo. Acha nayo hiyo kinyaru hiyo. Utapeleka wapi hiyo?
Lakini nakwambia huu mtanijua mimi nani. Mimi mnanikandamiza mimi. Mtakuja kunijua mimi nani babu. Mtanijua mimi nani.
Wewe. Afu mtau usipite tena. Na ukiondoka basi usiangalie nyuma, sawa?
Siangalie nyuma, lakini msinikomoe kiivo. Nipateni basi hata buku la kuamka nalo asubuhi.
Kelele kumshamba nini wewe?
Haina noma.
Sema michupi.
Mimi sio chupi.
Wewe. Unabisha.
Mimi chupi.
Sema michupi.
Mimi chupi.
Michupi.
Mimi chupi.
Ah, tembea.
Mimi chupi.
Tembea.
Mimi kanyaga chini.
Tembea. Tembea wewe. Shamba.
Majirani. Tukakutana na Israeli kusema kitu sawa. Wao tuzungumze kizungu. Kutoka huko huko nimebakwa. Yaani huku nimetoka nimekawa, huku ninapepewa. Dada ya habari yako. Dada mwenyewe kanuna. Haya.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kipolo.
Kipolo. Shika.
Forward.
Shika hili kama asante. Asante yako.
Huyu dada ananitania.
Na utakaponiona popote ukiwa na shida, usijali, niambie. Usiku mwema.
Hapo umenifuruga. No. Kwa hiyo leo nimeamka vizuri. Huku nimebakwa. Huku nimekabwa, huku nakuja napewa hela. Sasa hawa kina dada nao sio mapelele kweli, pote ya pote. Awe pelele awe nani, movie tunaangalia. Hapa sasa narudi nikae hela zangu. Upi? Hapana. Huku siendi, nabadilisha kichaka au njia. Mbavu zangu.
Anko Kipolo. Anko Kipolo. Anko Kipolo. Anko Kipolo. We Anko Kipolo. Polo. We Anko Kipolo.
Nani? Nani?
Vipi?
Yaani bwana, kilichotokea jana huwezi amini, yaani ni mazali juu ya mazali. Yaani mpaka unaoona hapa bado pochi imejaa. Sijawahi kunywa pombe mimi nikazima, leo jana nimezima. Jana ilikuwa zali la mentali. Yaani pochi nene.
Kwa hiyo tunaenda nyumbani kwangu au?
Hapana, kabla ya kwenda kwako nimekuambia pochi imejaa. Hapa twende kwanza tukanywe supu, pochi nene. Ngoja niinuke, pochi nene. Pochi nene, tunaenda kunywa supu, mambo mengine yanafuata. Sawa? Haya, twende kwanza. Ngoja nichukue nguvu yangu. Naenda kwanza kwenye supu. Nichukulie viatu vyangu. Mimi ndo tajiri.
Bariki vipi?
Uko bro?
Ah, fanya hivyo basi.
Wanakuwaje hapo? Ah, fresh. Yaani blaza hapa kila tukikutana lazima ila kuna 2000 hapa.
Kweli?
Nimekia nini? Si unajua nini tena?
Au sio? Ndio umeamua hivi leo mdogo wetu?
Mazingira sio sasa niko naingia job hivi. Blaza samani. Naomba kidogo tuzungumze. Blaza samani. Unajua nimekuita hapa nipoteze muda kidogo.
Hmm?
Kiufupi ni kwamba blaza, unajua sisi ni binadamu. Wasema mpaji ni Mungu. Mungu anayejua njia yako ya baadaye na ya sasa hivi, kwamba lengo la baadaye mimi ni lipi na kwako wewe ni lipi. Unajua mimi nakujua toka hapo awali, toka wazazi wako mpaka walivyoondoka, wameacha nyumba pale, wameacha viwanja. Kwa hiyo ni kwamba ni kitu ambacho wewe kama wewe unaweza kutengeneza familia, ukawa na mke wako. Nacho kushauri, ushauri wangu yani kwamba blaza, uache kukaba, uache wizi.
Wewe nishai kukukaba mimi?
Hapana, unajua wewe ni mtu mzima. Wewe ukiacha na wale wataacha.
Na mdogo wangu muda wote unakuja kunisababisha unaongea upumbavu tu yani. Kwa hiyo unanipangia mimi namna ya kuishi au sio?
Samahani kama nitakuwa nakukwaza.
Hamna cha samani wala cha nini yani. Wewe kwa wewe mimi ninavyoishi mimi wewe inakuuma yani, unaona nafaidi sana au sio?
Mazumuni sio kwamba inaniuma, yaani naona kwamba unapotea, njia ambayo unapita sio sahihi.
Wewe unaongea pumba sana mdogo wangu, hebu potea basi. Potea basi. Unachukulia mikoroni ni mdogo wangu. Kwa huyu mtoto vipi huyu?
Wanaongea nini huyu?
Mdogo analeta mambo ya kishamba sana, eti anasema sisi tunaiba, sisi tunawakaba.
Kumbe mwenyewe nyungwe. Hapo wenyewe kuja hojae kwenye 18 zetu wewe.
We mchumba tu usumbui shambani.
Unaona huko wanangu hapa dharau hizi ujomba, si unajua? Mimi naenda huko huko.
Sema nini achana naye.
Eh?
Achana.
Unaongea tena. Wewe.
Atajaa.
Mjomba na bahati wewe.
Atajaa yule mjomba.
Sema kwa heshima tu.
Wenyewe.
Karibuni.
Asante. Sasa habari yako?
Salama.
Sasa sikia, doni imeingia. Tuwekee supu. Weka supu.
Supu ya nini?
Supu ya nini? Wewe unauza supu ya nini?
Kuna supu ya maharage, ya nyama imeisha.
Ya nyama imeisha? Sasa kama nyama imeisha kuna nini tena?
Tukae bwana tule hivyo hivyo, tunakula tu hapa chapati na maharage tunaenda zetu nyumbani.
Haya, sasa weka basi hiyo supu na maharage.
Haya, karibu.
Asante, weka hapa. Kaa hapa. Asante, mimi nakaa hapa.
Chapati ngapi?
Weka oh, nakula chapati ngapi?
Moja. Na wewe?
Mimi nakula chapati mbili na maharage. Mimi ndo doni dunia nzima. Samahani. Oh mama, usahau pilipili. Weka na pilipili. Leo safi sana. Huyo mama leo. Mwambie afanye haraka bwana. Leo nataka nithibitishe dunia nzima haina hela kama mimi. Mimi nina hela. Yaani maharage nakula maharage kabla ya kula supu. Mtu mwenye hela zangu. Sasa mbona uongei kitu? Ongea, unataka nini? Soda, bia unakunywa. Hela mimi ninayo. Wewe leo umekutana na fuko la hela.
Kweli, karibu.
Asante. Naomba pilipili.
Sasa pilipili na maharage.
Pilipili inakaa vizuri sana. Pilipili. Pilipili kiboko ni maharage. Hivi nakula. Asante dada. Pilipili sijaona.
Ngoja nakuletea.
Siogope. Wewe kula. Hapa mimi ndo raha duniani. Pote hapa najua mimi nani. Ukitaka bia agiza, ukitaka pombe agiza, ukitaka soda chukua. Hapa pote wanajua mimi ni nani. Hela ninayo.
Kweli.
Kweli kabisa. Kukulisha maharage sio kama sina hela. Wewe mwenyewe umeona tulivyohangaika. Supu hamna.
Lakini tukitoka hapa tunaenda na nyumbani kwenye yale mambo yetu.
Kwenye hilo usijali, mimi ndo doni mwenye hela zake duniani.
Haya bwana.
Hata hivyo ni kushukuru. Usingeniamsha. Usingeniamsha pale ningekuta hata haya maharage yameisha. Hapa nasikia burudani. Burudani kabisa. Sasa niko sawa. Kama upo tayari tulipe tuondoke. Sasa fanya vizuri.
Hela basi tuondoke.
Sawa. Wewe umeondoka. Leo tupatie totali. Sasa kwani bei gani?
Nakudai 1800.
1800. Hela inayo, pesa ninayo. 1800. 1800. 1800. Mbona sielewi? Ona, sasa hela nishakupa.
We, haujanipa hela mimi.
Nitakupa. Fanya hivi. Wewe shika kwanza 500. Maana hapa mimi na 500. Nyingine nitakupitishia.
Tena usinitanie.
Kwa sababu mimi mwenyewe sielewi. Mimi nimelala na hela. Sijui hela zimepeperuka. Mimi sijui.
Sasa kama uelewi mimi nikusaidieje?
Mimi nimelala na hela nyingi. Nashangaa sasa hivi naona 500. Hii ni shilingi ngapi? Hebu angalia hiyo hela. Niokote, angalia hiyo hela. Nimelala na hela nyingi na unga na 500. Ndio nini? Hela
Wewe kaka sikia. Naomba hela. Nakudai shilingi 1800.
Haiwezekani unigaie shilingi 500.
Sawa. Najua, lakini sasa ndo bahati mbaya mimi zimetokea. Sasa mimi
Wewe dada, tuwaelewi mnajua.
Basi fanye hivi, samani, dada lipo. Lipo alafu nenda kukupa mbele.
Hivi unajua kama mimi sina hela hapa? Sasa ulisemaje tuje kula wakati huna hela?
Mimi mwenyewe sielewi, mimi nimelala na hela. Nimelala na hela, sijui zimepeperuka vipi.
Wewe hakuna cha hela, kama naomba hela. Sintani. Naomba hela.
Sasa mimi hapa nafanya. Basi nitakupitishia.
Unipitishie vipi mimi sikujui?
Ndio tunajuana leo. Leo sisi ndio tunajuana. Kwani si ndio anatujua leo wewe?
Ona naomba hela.
Kwa hiyo wewe hauna hela kabisa.
Fanya masiara nitafungia humu ndani.
Asa dadangu, yani mkabe huyo, maana yeye ndio bosi, yeye ndio kanileta hapa tuje kula. Tena yeye ngoja mimi niondoke zangu.
Sasa subiria nimweke huyu hapo.
Sasa wewe angalia tena mhudumu anakuwa mtemi. Toka.
Hebu ingia.
Wewe mhudumu. Sasa toka ile mhudumu unakuwa mtemi. Ndio unaniweka.
Najua leo unaleta masiara kwenye kazi.
Ndio unaamua kunaweka sema.
Ukipata hela utatoa.
Sasa hela ndani mimi napata wapi mhudumu? Wewe. Yeye ndio nitoka. Mimi huko hela ndani napata wapi? Wahudumu kama hawa, angalia nishakuwa jela. Yaani jana nimekawa, leo naingia jela. Kweli sina bahati mimi. Mimi siku zote majanga tu. Haya kwa sisemo. Sasa haya. Sawa. Kule niliko kwenye zamani. Nyumba sio nyumba mama. Yeye kabisa, yeye mwenyewe. Dada, habari?
Nzuri za kwako.
Au za kwangu mimi ni nzuri. Dada, umependeza. Hivi unanikumbuka?
Nani vile?
Mimi ngoja nikukumbushe. Mimi nilimizaga mgonjwa yule aliyezaa usiku, alizaa ibakwa, aliyebakwa usiku.
Ah, nimekukumbuka ndio wewe.
Ndio mimi hao.
Nani vile?
Mimi naitwa Kipolo.
Nakuona umependeza.
Ndio kawaida yangu kupendeza kila day, kila day mimi ninapendeza. Sasa hapo mnesi, naomba nikuombe kitu, nataka nikupe zawadi kwa kazi unayofanya nzuri sana. Mimi mwenyewe navutiwa binafsi, kwa hiyo nimependa nikupe zawadi.
Zawadi?
Ndio.
Sawa.
Umekubali?
Ndio.
Asante Mungu amenikubalia mtoto. Mtoto anataka zawadi. Hey. Zawadi yangu ni ndogo, lakini naomba tu uipokee.
Amna, hii baki nayo.
Hapana, wewe chukua, mimi ndo nimekupa zawadi. Hicho hicho kidogo kipokee.
Hamna shida, lakini hii hapa itakusaidia wewe.
Hapana, ngoja kwanza. Kwani si ulinikubalia nikupe zawadi? Hiki ndo uwezo wangu. Kwa hiyo wewe naomba upokee tu kama zawadi yangu kwako. Mnafanya kazi kubwa sana. Kwa
Sawa. Ah, ila asante.
Umekikubali? Hicho hicho kidogo kipokee. Mungu atanipa kikubwa, nitakuletea. Kidogo kitakusaidia pia. Asante sana.
Haya, poa. Mungu akubariki.
Nzuri kweli. Nadhani anakuwa ananipenda, maana zawadi ameikamata.
Sema unajua nini brother? Sema naona maisha tunaishi sio kabisa.
Vipi?
Hivi unaonaje tukaachana na kukaba hivi? Tukatafuta kazi yenye maana ndio tuingizia hela.
Mtoto acha noma, hii ndio kazi yenyewe.
Mimi aliwaza. Mimi
Wewe, njoo hapa wewe.
Kwani hao ndio wale wale au ni wengine?
Oa mali tumchukue nini? Watu mchukue. Njoo hapa basi wewe.
Oh, simpeke kibu.
Oh, unazingua.
Tulia basi, nakuja mwenyewe. Sasa
Njoo basi wewe.
kwani nyinyi ndio wale wale au nyinyi wengine?
Oe, achana naye babu mlevi hana hela huyo.
Achana naye vipi mali babu huyu? Mimi namchukua huyo.
Umemfukua jana usiku hana hela.
Wewe acha noma, mimi namchukua huyo.
Kumbe nyinyi ni wale wale.
Wewe njoo basi hapa wewe.
Oa. Oa mlevi, ondoka hapa.
Bora una huruma.
Tea basi ondoka paka tukufokoe au.
Hamna baba,
Au ni mruhusu kamanda hapa kusalandie wewe.
Acha noma mtoto.
Walevi hawana hela mjomba wangu. Unahangaika na walevi baada ya kutafuta.
Oa mjomba ile hela.
Lakini si mtoto wa shule yule. Ndio nachukulia kama hivyo mjomba wangu. Ndio nachukulia.
Sawa.
Madam subiri hapo. Mwanangu. Vipi?
Salama.
Mara usiku wa manane unapita mitaa hii hapo afu uko peke yako. Unaenda wapi?
Naelekea nyumbani.
Nyumbani saa hizi? Ah, jamani.
Wadogo janja.
Samahani. Oya.
Msogeze huko.
Sikia si madam.
Sawa, sawa, ongea.
Sikia. Hapo kwa
Unamaanisha?
Oa mbona imba sana taarabu hapo, mvute huyo.
Walidi, usijali kitu gani na
Ah, basi bye.
Oa, anazingua.
Azingui huyo. Ni 5,000 tusaidie mtaani.
5,000?
Eh, 5,000 hii baridi jomba.
Yaani unamaanisha?
Sasa hapo sijaelewa kitu gani wewe nani mshangazi?
Mimi sio staili ya mavazi tu nimevaa, lakini simaanishi kwamba mimi nina hela.
Oa, mbona unambembeleza sana?
Eh?
Eh?
Namchelewesha uongo.
Wasogeza mali hiyo.
Bye.
Ndio vile. Tulia. Oh, chap chap hapo mjomba.
Naanza mimi fala.
Watulia. Oa tulia basi.
Naanza mimi fala.
Wamaliza chapo hapo babu.
Pia basi kwanza.
Wamshike vizuri hapo.
Eh, Walidi hapo. Pia basi.
Sipige kelele.
Ah, tubiri basi. Shika.
Wachangamka babu, changamka muda huu. Tembea. Tembea babu. Maisha hiyo, tondoke, tondoke.
Unajua mdogo wako katika hizi harakati mwanangu ya leo ni zali mwanangu, zali kiboko.
Mjomba wangu. Ah, sio poa. Mjomba wangu sio poa ujue. Eh, baba. Hey. Wana hatari. Wana viuno vipaka chongo. Mjomba. Oya. Kama keki mjomba wangu.
Sema nini?
Kitu laini.
Mida ile ile kila siku tuko pale tuna Tunasikilizia. Muda wa mawito, muda wa lito, muda wa kusebenza.
Nani?
Baba mimi najua wote tupo ndani tunauliza nani pita nje nani.
Sasa unafanyaje? Kafungua.
Mjomba.
Changamka basi. Unakuwa nale nale mdogo wangu na wewe. Vipi? Mbona hai hai, shida nini?
Mjomba.
Mbona mapepe mdogo wangu?
Yule mkaja.